Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.
Umekuja saa ngapi?
Sasa hivi nimeleta maji yale pale.
Ujue mimi ni mfalme hapa kijijini na vijiji vyote vinavyozunguka. Nataka na wewe uwe malkia. Binadamu lazima watawaliwe, na watawala wa hapa ni sisi. Umemwona huyu mamba? Huyu ni kwa ajili yako. Hata kusumbua mtu yoyote hapa kijijini na kwingineko. Tena watu watakuogopa wewe kuliko wanavyoniogopa hata mimi. Akikuudhi mtu unamwambia huyu mamba, ataenda kumdhuru mara moja.
Ila mimi naogopa.
Unaogopa nini? Huna haja ya kuogopa. Hii ndiyo staili ya maisha tuliyochagua kuishi. Wao si wanafuga mbwa majumbani mwao? Sisi hatufugi mbwa, tunafuga mamba.
Kwani huyu mamba ametokea wapi? Sikuwahi kumuona hapa. Na hakuna ziwa wala mto kijijini.
Sasa hapo ndo unaamini kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Hapa kote hakuna mto, hakuna ziwa, lakini mamba yupo na sisi ndo tunamfuga mamba. We wapi sasa? Nani ajui kama jazi na kuuma muda huu? Muda wako wa kula bado. Haya, rudi ndani.
Ukimaliza upitie uingie ndani. Upitie dirisha la huko nyuma. Sitaki ukae nje.
Leti, nini tena?
Hapa niko wapi? Na mbona niko hivi? Niambieni wanawake wenzangu.
Hey, makubwa. Labda utakuwa umepona. Wewe ulikuwa chizi.
Umefukua hazina yangu. Kwa vyovyote vile umeharibu siri zangu. Sasa basi, kuwa simsamehe mtu anayefanya kosa kubwa kama hilo, itagharimu maisha yako.
Angalau sasa unaonekana mtu.
Nawashukuru kwa yote mlionitendea. Na kama nilivyoambia, ninakumbuka kila kitu. Ninakumbuka siku ya mwisho kabla sijawa mwenda wazimu. Mimi niliolewa na aliyefanya hivi ni mume wangu. Kosa langu kujua siri ya nguvu zake.
Leti, acha. Acha.
Nishakwambia hizi nguvu zako za kichawi mwisho leo. Katika maisha yangu siwezi kuishi na mwanaume aina yako. Ni uvunje.
Hapana, hapana. Usivunje Leti. Unajua utaniangamiza mimi. Sio uchawi tu. Utaharibu maisha yangu yote. Kama vipi nitampa mtu yoyote, lakini usivunje.
Ulifikiri sijui wapi unahifadhi mtambo wako wa kishenzi? Kijiji kizima kila anayekufa unatajwa wewe. Nikikuuliza huna majibu. Usiku hatulali, mizuka kila sehemu. Sasa leo mwisho. Si unanipenda?
Nakupenda. Nakupenda sana mke wangu. Usiniumize. Usiniangamize Leti.
Sasa hapo ulipo una nafasi ya kufanya mambo mawili tu. Ama uokoke umrudie Mungu na twende kanisani utubu, au uniruhusu niende mahakamani nikadai talaka yangu.
Weka kwanza hazina yangu chini. Weka, mimi nitakujibu. Nitakujibu jibu zuri tu. Jibu zuri tu mke wangu.
Kumbe yule mzee ndo mumeo.
Ndiyo, alinioa na akanipenda sana, lakini katu sikukubaliana na tabia yake ile.
Mama Shazia, mzee Nyongeza huyo si ndio aliomuoa binti yako?
Yule mzee mshenzi amemgeuza mwanangu kuwa kuku, na sasa amemuoa mwanangu mwingine kwa lazima na anamfundisha uchawi.
Itakuwa ndiye yeye.
Mwanzoni alitaka kunifundisha mimi huo uchawi, nikakataa. Imani ya Mungu ilinijaa kifuani, na pia nilikuwa muumini mzuri wa kanisa letu. Nilitunza siri zake nyingi hadi nikachoka. Watu walimwogopa na kumpa heshima ya ushenga kwa kila alitaka kuoa. Ushenga ilikuwa ni kama kilemba cha ukoka kwa sababu watu walimwogopa, na pia kwake ilikuwa ni kama kivuli cha kuficha maovu yake. Na ndoa yoyote ambayo yeye hakuwa mshenga, ndoa hiyo haikudumu hata kwa mwezi mmoja. Alitaka tutawale kijiji kizima na vijiji jirani. Hili jambo nililipinga kwa nguvu zote, na alishindwa kunidhuru kwa sababu alinipenda sana na aliamini siku moja nitashawishika kukubali nia yake. Huo uchawi anaotegemea ameuficha kwenye shimo karibu na kibanda chake, na kipindi alipotaka kunifundisha uchawi alinionyesha lilipo shimo hilo.
Leti, mke wangu ulikuwa wapi? Mimi nijua umekufa.
Huo unafiki wako wapelekee watu wasiokujua. Mungu amenipigania, nimetoka kule ulikoniweka, nimekuja kumaliza nilipoishia.
Mkwe, mwa mnanichanganya jamani. Mmeshika roho zangu. Au nataka mwanao awe mjane? Leti mke wangu, sikukufanyia makusudi mimi. Naomba unisamehe sana. Nitakupa chochote unachotaka. Sema unataka nini?
Umechelewa. Nilichokuwa nataka ni kurudishiwa fahamu zangu, hata nikawa sijitambui kabisa. Aliyefanya kazi hii simfahamu, lakini nishapona. Ulikataa kumrudia Mungu na kutubu, badala yake ukaniangamiza mimi. Sasa sina la ziada.
Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.